Tunarudishwa mpaka shule. Hawa wana walikuwa ni wanafunzi. Sasa mshikaji alikuwa anamzungukia mwanafunzi mwenzie, yani alikuwa anampiga saundi kama anamtaka hivi. Sasa hiki kidemu kilikuwa kinaleta pigo za kitomboi, yani akielewi kabisa hizo harakati za kutaka kukipelekea moto, yani hivyo vitu kilikuwa akielewi kabisa wala akitaki kusikia, na kikawa kinamwambia mchizi, nisikilize, mimi mipango yangu na harakati zangu ni kufanya mishe zangu, alafu hizo pigo nazo niletea mimi sizielewi kabisa. Jamaa akawa anasema lakini nini, kwani una matatizo gani wewe? Pisi ikawa inamwambia wewe sikiliza, hapa shule kuna bebes kibao, so unaweza ukaiangalia pisi yoyote, usijichanganye, nitakutoboa macho. Mwamba akaona mambo ni mengi, muda ni mchache. Amesogea kwa mashoga zake hapa, mashoga zake wakawa wanamwambia lakini wewe unajua unakosea kinoma noma, mbona mwamba ni kama anakuelewa lakini unaleta pigo kama namna gani? Demu akawa anasema mbona kama tunataka kupangiana maisha, mimi hii ndo misimamo yangu na hizi ndo itikeli zangu, so kama anataka kuwa na mimi itikeli ndo kama hivyo nilivyowapanga mimi, mpaka niolewe ndo mtu ananichungulia. Habari za kuchunguliana hapa afu bila faida yoyote haisaidii kitu chochote. Alafu akauliza mbona wewe huongei, kwani wewe vipi? Tayari lungu limepita. Demu anaanza kusema mimi mbona kitambo tu, yani hiyo ilitoka nikiwa mdogo. He, unaona sasa imekusaidia kitu gani zaidi tu ukahaba, mtoto mdogo ukahaba tu umeuweka mbele. Binti akaanza kusema kwani vipi, mbona kama natukanwa? Kisa imeshatoka ndo naanza kutukanwa, acha kunitukana, kwani wewe inakusaidia nini hivyo ulivyokuwa nayo? So wewe kama unayo, kama unaona inakusaidia baridi, wewe endelea kuishi nayo tu, wakati wenzako wanaitaka wewe unaenda kuleta pigo za kutaka kuing'ang'ania. Ing'ang'anie uone kama itakupeleka peponi basi. He, demu akaondoka akaona he, mambo yasije akawa mengi hapa tukaja kuleteana tofauti. Sasa wakiwa wako njiani wanaelekea nyumbani, mwamba akomi, yani mwamba anataka muoneshe yani ni ile ile mimi nakuelewa ile ile. Kamfuata tena hapa mara pili, anamwambia vipi, unajua muda ule mimi sijapata muda mzuri wa kuongea na wewe, ndio maana nimeamua nikufuate hapa mbele za mashoga zako na nafunguka wazi wazi wote wasikie mimi nakuelewa na ninakutaka, kwa hiyo kama vipi uwe wa kwangu, alafu hapa nimekuja kivingine, yani kivyovyote vile ni lazima unijibu. Yani ile mwamba naye kama kaleta kumkazia, yani ile kivyovyote yeye mwenyewe baridi tukani vipi. Demu akaona kumbe baridi, yani unazitaka hizo unaziweza mwanangu, nimeshakwambia hizo pigo sizielewi kabisa. Mwamba akamwambia wewe nisikilize nikwambie, wewe acha kuniletea kama hizo. Ile amekaa vibaya, mara demu akampa la huku, mwamba kuinama akagongwa bonge la kofi, akaweka upala demu katia makofi ya kutosha, afu akamwambia nisikilize nikwambie, nimeshakwambia kula 50, acha kuniletea hizo kabisa, sio vitu vyangu kabisa. Hayo maisha ya shule akawa amepita na shule alizimalizaga na maisha mengine akaendelea huku mtaani. Baba mambo yake ndo yale yale. Sasa baada ya kumaliza shule ndo amechanganyikiwa kinoma noma, yani tomboy mwenyewe huyu hapa. Na kuna mzee mmoja akawa amejichanganya kuja kumchumbia huyu binti, na alipofika hapa binti alimpa makavu, akamwambia we mzee vipi, yani umezunguka watu wote umekosa lika lako, alafu ndo unataka kuja kunichukua mimi hivi kweli? Hebu msikilizeni huyu, wewe pigo za wapi hizo unaniletea? Umeona kama vipi yani unaonamika piskali, si ndio? Mbona pisi kibao, angalia hapa masisteli pisi kibao, so unaweza ukachukua mmoja ukaishi naye, so mimi yani mimi mwenyewe kamanda kama wewe. Mzee anasema huo ukamanda mimi ndo nautaka, alafu unajua mimi na pesa nyingi sana, so nahitaji mwanamke ambaye ni kamanda kama wewe, ili kwenye masuala ya pesa anahitaji roho mbaya, so inaonekana wewe kabisa ni mtu fulani unanifaa. Binti alimchenjia kinoma na akamwambia acha kuniletea hizo pigo zako, mimi sikuelewi wala sitaki kabisa, ni mazoea sitaki. Mzee akaona baridi, nimeshakufuatilia sana na mwisho wa siku hatimaye naona kabisa umenikataa na umeamua kupiga teke fuko la hela. Unajua mimi nilikuwa na maokoto kibao na ningekuwa na kuchukua hapa, sisi tulikuwa tunaondoka nje huko twende tukaishi, lakini kwa kuwa umeona vipi mama mkwe, mimi sina tatizo, nilikuahidi kuna maokoto nitakupa endapo kama nitafanikiwa kumuoa binti yako. Kwa kuwa wewe umeonesha moyo wako uko vile vile na ulikuwa unatamani mimi niwe mkweo, yale maokoto kama kawaida mama, nipe account number na kudondoshia kwenye account. Lakini niseme tu binti yenu ameamua kuwakwepesha fuko la hela, hakuna namna, kwa sababu hajui kutembea na riziki yake. Baridi haina kesi, mimi niwaache tu maisha mengine yaendelee. Mzee akawa amejichenga amewaacha hapa. Oi, alibaki anawakata biti ya mademu, kama mnachekacheka hapa nini? Mnashadadia kitu gani? Sio mnataka nini? Simgeenda kuolewa nyie alafu mnanipa ushauri. Nyie mnaweza mkanipa ushauri. Mabinti wakaona mambo yasije akawa mengi hapa, maana wanamjua huyu kichwa chake ni kichwa kibovu kweli. Na hao mademu wakawa wamezinguliwa na wakamchukua wakamleta aje kutetea huko. Alipofika kwa huyu mwamba, mwamba anasema naona wamekuleta wewe kamanda, si ndio? Wewe ndo kamanda wao, so unasemaje yani? Alipigwa ngumi ya pua kwanza, yani iliingia mwamba macho kama yakawa anapoteza nuru hivi, akaanguka chini akazima, akaona he, toba, hapa ni kama tumeua.
Sasa huyu mwamba naye huwa analeta pigo fulani za kuzingua. Alivyokutana na hii pisi hapa ikampigisha magoti huko imemshikia panga, ni ukileta mapepe inaweza ikakukata hata panga. Alafu ikamwambia fungua zipu. Mwamba alivyofungua zipu, demu akampaka upupu, afu akamwambia kuanzia leo yani kama huna sehemu ya kuzipeleka hizi, usije tena kuleta shobo hata siku moja. Unaniletea mimi shobo, unachukulia vipi? Unaniweza wewe? Unaweza kunizagamua mimi, si ndio? Mwamba alikuwa anatubu tu, anaomba msamaha, maana hiki kichwa kimepinda kinoma noma. Yani huyu binti amevurugwa, kijiji kizima kinamjua vizuri. Sasa upande wa pili huku town kuna huyu mwamba. Huyu mwamba ndo yule mshikaji ambaye alikuwa anasoma shule moja na yule dem. Maisha ameshakubali, sasa hivi yuko town anaishi maisha yake. Na leo bi mkubwa wake alikuwa amekuja kwake town. Sasa wakati dogo ameenda kumpokea bi mkubwa, akawa anamwambia bi mkubwa, nisikilize mama nikwambie, unajua kabisa mazingira ya mke wangu na wewe huwa mnapishana pishana. Nilikuwa naomba mama kwa ajili yangu, yani unapokuja nyumbani nilikuwa naomba mama yangu, hebu jiepushe na yule binti ili kuepusha mizozo ambayo huwa inatokea. Nilikuwa nakuomba kwa ajili ya amani tu mama yangu, kwa sababu najua kabisa sipendi yani nikukwaze. Yule mwanamke nampenda, ni mke wangu, ila pia wewe ni mamangu na kupenda pia. Sasa sitaki mamangu kabisa nikukwaze. Nilikuwa naomba nisamee sana mama kama nitakukwaza kukwambia hivi, lakini nilikuwa natamani sana yani muishi kwa upendo na amani. Mama alimwashia moto kinoma, namwambia hivi, mwanangu umechanganyikiwa, usitaki kuniambia kwa yule mwanamke anakutawala mpaka kiasi kwamba unaogopa mimi mamako kunipeleka kwako, unaanza kuniombaomba hapa, sijui niende niishi vipi. Yaani unanipangia mimi nikaishi vipi kwenye nyumba ya mtoto wangu mimi? Nisikilize nikwambie, wanaume wenzako waliokamilika wote ndio wanaoendesha wake zao, sio wewe unaendeshwa na mwanamke afu mtoto wa kiume unakaa unaogopa ogopa hapa. Hebu twende huko huko. Ili wamefika tu nyumbani, binti anaenda kumkumbatia mama mkwe. We mama alitaka kumwasha bonge la kofi, yani alichokuwa anazuiliwa mama ndo amekuja kukifanya. Hey, binti akashangaa, toba, nini kimetokea? Na dogo akamuuliza mama, lakini mama, si nilikwambia lakini hivi vitu tuachane navyo, mbona tena ndo umekuja kuvifanya? Mama akasema, kwani umeniambia nini? Si umeniambia nimuepuke? Ndo hapa namuepuka, sitaki kabisa anisogelee. Yani natimiza maagizo yako ulionipa mwanangu. Umeniambia nimuepuke, ni mkubwa kiukweli umeniangusha sana, lakini huyu ni mke wangu, hakuna sababu yote ya kumchukia. Mama akawa anasema hivi, au maneno yanakutoka wewe, umechanganyikiwa nini? Hivi unaongea kwanza, unawezaje kuniongelea kama hivyo? Sasa muda huu mwamba amekaa na mkewe huko chumbani, anajaribu kumbembeleza mke wake, yani kuwa kumrudisha kwenye mood. Si unajua masuala ya wazazi haya, lakini mke wangu hebu chukulia poa, usitake kukunja hivi vitu vingine, vitu vya kawaida kweli. Binti akamwambia mumewe, najua mume wangu haya yote anafanya mamako kwa sababu mimi bado sijakupatia mtoto, lakini kwa nawaza kitu kimoja, mimi nataka nikuruhusu wewe uende uoe mke mwingine ambaye anaweza akakuzalia mtoto. Naamini mama yako atakuwa na amani. Nimefuatilia mazungumzo yenu, naona mama anakushauri sana uende ukaoe, anatamani sana uoe mwanamke mwingine ambaye atamzalia mjukuu, na mimi niko tayari kwa sababu mpaka sasa hivi kushika mimba imekuwa kipengele. Mimi naomba nitoe tu baraka zangu katafute mwanamke mwingine ambaye anaweza akaja akasaidia tukapata watoto humu ndani. Mimi nitaishi naye kwa amani na fresh kabisa na kila kitu kitaenda sawa. Nimekupa mimi ruksa. Jamaa ameondoka na bi mkubwa wake mpaka kijijini. Wakiwa ndo wanaingia kijijini tu, mtu wa kwanza kukutana naye ni yule demu alikuwa anasoma naye, Lile TOMBOY. Alivyokutana nalo kwanza mixer walivyosalimiana sio poa yani. Mama mwenyewe anaogopa, unajua bi mkubwa huwa hazielewi pigo za huyu mtoto wake kabisa. Sasa akikutana na mtu ambaye ni chizi kama mtoto wake, yani mama mwenyewe huwa anakaa mbali na huyo mtu, anaona kichaka kutana na mwendawazimu mwenzie. Mama mkwe bwana amekutana na hii familia hapa na wakawambia bwana tuwape lift kwa sababu sio wenyewe tunaelekea kijijini, alafu nimekutana na chuma yangu hii hapa, hebu ngoja niwape lift kwanza. Wote wakajaa kwenye ndinga wakielekea huko kijijini. Walivyofika huko kijijini bwana, kikao kikakaa hapa. Jamaa akasema bwana, mimi nimekuja huku kijijini kwa ajili ya kuja kuoa, lakini kwa kuwa wewe mwanangu upo na hujaolewa, unaonaje kama vipi mimi nikuoe tu wewe? Haina haja kwenda kumtafuta mtu wakati mimi wewe nakujua, alafu nilikuwa nakuelewa kitambo, yani toka skuli huko mimi nilikuwa nakuelewa kinoma noma. Mama, mimi nilikuwa naona mimi niichukue tu hii pesa. Udemu anasema hebu ngoja kwanza, wewe mwanangu umeniambia tayari una mkeo huko, so kwa nini usijigijigi kwa mkeo? Unataka tena unioe mimi tena ndo uende ukanijigijigi? Haiwezi kawa kama hivyo. Oya, binti anaongea kauli kali kweli kwa wazazi. Jamaa anasema ni kweli, lakini mimi mke wangu mazingira ya uzazi kama changamoto hivi, ndio maana inabidi nitafute chuma nyingine ambayo itaenda kuzaa watoto pale nyumbani. Oh, da mwanangu, kumbe kweli mkeo yani au mazingira wewe ndo kama vipi? Jamaa anasema mimi nipo good good, ila sema mke wangu ndo kuna vitu ni kipengele, kwa hiyo nikikupata wewe ukienda pale yani utawala kabisa, yani kila kitu kinakuwa sawa, na kama vipi unanizalia watoto pale. Demu alikuwa anafikiria kweli yani da mwamba kuolewa, lakini alikuwa anawazaga siku moja kuwa atakuja kuolewa na ndo siku ambayo bikira yake itatolewa. Ndoa bwana imekubaliwa na imeshapita tayari, yani ile ndoa ya kimilamila. Na baada ya hapa mama akawa anamsihi binti yake, anamwambia mwanangu unaenda kuolewa, Maswala ya ndoa unajua sio maswala haya kwako haya sijui nini, mara katakei mara nini, kukolomeana kushikiana watu vipanga. Hii ndoa ni kitu kingine, yani unaenda kuwa mke wa mtu, asubuhi umjali mume ufanye nini. Na binti akawa anamsii dada yake hapa, ila anamwambia mwenzia, hawezi kumwambia yule maana ni kavu. Anamwambia mdogo wangu, unajua unaenda kwenye ndoa, ujue namna ya kuheshimu wakwe, ujue namna ya kumwangalia mume. Mume anatakiwa unampetipeti, unamshikashika huku mara umefanya nini. Huyu akamwambia acheni dharau, mbona kama mnaniongelea kama taarabu, kwani vipi yani? Madogo vipi? Madogo akaona hamna, mimi nilikuwa naongea na huyu tu, nilikuwa siongei na wewe. Akamwambia acheni mambo yao mama, unaona watoto wako wanataka wajisahau, sitaki kuletewa dharau, mimi mwenyewe naelewa, najua huko nitaenda kuishi vipi, alafu yule anayetaka kunioa mimi mwenyewe mwanangu kitambo, kwa hiyo mimi nishaishi naye kitambo huko, kwa hiyo mimi siwezi kufundishwa namna ya kwenda kuishi na mtu ambaye kitambo huko mimi nishaishi naye kisikonga huko, kila kitu kikawa safi. Na leo bwana kumekucha bwana, huyu bidada ameondoka kwa mumewe yani. Leo alivyofika hapa yani anashangaa tu mazingira yalivyo hivyo. Anamuuliza, oi mwanangu, oya mumewe mwenyewe anamuita mwanangu, oya mwanangu, hebu ngoja kwanza, hapa ni hotelini au ni vipi? Mbona kama mjengo ni mkali kinoma noma? Jamaa anamwambia hapa sio hotelini wala nini, hapa mimi ndo mjengoni kwangu. Oh, akasema wewe usiniambie kabisa, yani mimi ndo nakuwa mama la mama, yani hapa mimi ndo mama mjengo kwenye mjengo kama huu. Ah, mwanangu umejipata kinoma noma. Oya, hebu nipe tano kwanza. Oya, mwamba akaigonga tano, yani mlinzi na beki tatu wanaona toba, hiki kilichoingia humu ndani hiki ndo kisanga. Sasa huyu mwamba jina lake la kishule shule walikuwa wanamtania wanamuita Obomoto. Sasa demu ndo hilo hilo, yani akiongea kitu kidogo, ah, Obomoto umetisha sana mwanangu, yani huu mjengo ni wa kwako. Na wakatambulishwa hapa mlinzi pamoja na beki tatu, akaambia bwana sikilizeni, huu mimi ni mke wangu, yani huyu ndo bi mdogo nimeenda kuoa, kwa hiyo inatakiwa mumheshimu kama bosi wenu, kila kitu anavyosema ni vile vile, yani huyu ndo madamu wa humu ndani. Na kidemu kikajazia kabisa, madamu wenu hapa naongea, oa baba humu ndani sio poa kabisa. Sasa mama mkwe akamgusa huyu bi mkubwa, vipi mbona uchangii kitu chochote, umemind? Bi mkubwa ametulia, yani hakutegemea kabisa kama aina mwanamke anaenda kuletwa humu ndani ni kichwa kama hiki, maana siku ya kwanza tu kimeingia hapa ndani, mambo ni mengi, muda ni mchache, kinagonga tano hicho na mumewe, kimevaa katakei akielewi, kimekula mzula, yani humu ndani ni lazima atanyooka tu, maana hiki kichwa alicholetewa sio poa hata kidogo. Alijua labda ataletwa piskali hapo akukaa kulialia, ameletwa mwamba kazi kazi humu ndani. Na baada ya letwa chumbani wote na mume wao, walivyofika mwanaume akawa anasema jamani, nyie wote ni wake zangu, hivi ninavyoongea hapa naongea na wake zangu, huyu bi mkubwa, huyu bi mdogo. Nilikuwa naomba jamani, ninachokitaka humu ndani upendo na amani ndio vitawale humu ndani, sitaki kusikia tena kesi kesi mara sijui nini kimetokea. Bi mkubwa, nilikuwa naomba ndugu yangu, huyu ni kama mdogo wako, ni mke wangu mdogo, nilikuwa naomba heshima, nidhamu, na bi mdogo hivyo hivyo, nilikuwa naomba heshima na nidhamu zitawale. Bi mkubwa akasema mume wangu unanijua na mimi ndo niliyeruhusu wewe uende ukaoe, so sidhani kama naweza nikafanya kitu chochote ambacho kitakuwa labda ni kibaya. Na bi mdogo naye akasema kiukweli, Obomoto, unanikumbuka mimi nimesoma na wewe na unajua toka Sikonga mimi ni mtu fulani ambaye nilikuwa nasababisha amani hata sehemu za vita, kwa hiyo mimi ile ile style yangu ndo hiyo hiyo mpaka leo, so mimi ni mtu wa amani, siwezi nikaleta ngolo wanje wala hakuna mbambamba zozote ambazo mimi nitazileta humu ndani, so kila kitu mimi naamini kitakuwa sawa, so usijali wala nini. Na muda huu bwana demu akatolewa aenda akaoneshwe chumba chake kilipo. Hey, mambo yamekuwa ni mengi kweli. Bi mkubwa anaona sasa hiki kilichokuja ndo kisanga. Ukisikia kisanga naye mwana ndo huyo hapa kaingia humu ndani. Yaani bi mkubwa amechoka kabisa. Na kumekucha leo asubuhi, mwamba akiwa anataka kuondoka kwenda kazini, bi mdogo ameshaamka haraka haraka anafutafuta viti. Si unajua huko kijijini ukiamka asubuhi si unatafuta kazi ya kufanya. Huyu hajui kama ni kazi ya beki tatu. Yeye kaamka asubuhi kajiwahi, kala kitenge chake alivyojifunga hapo yeye mwenyewe hana habari, anasafisha safisha tu. Sasa mumeo akashuka, yani ile mwanamke alivyomtizama mumewe anashuka, oi, Mix akamwambia oi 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 oi, Obomoto, oya mwanangu uko fine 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 fine, oi oya mwanangu umetupia kinoma noma, oi ndo unaondoka kazini mwanangu. Jamaa anasema hapa mimi naondoka jobu, inabidi mwamba naye aende pigo zile zile ambazo mwanamke anaondoka, mimi ndo naondoka jobu. Akamwambia mwanangu umewaka kinoma noma. Sasa sikiza nikwambie, unajua mpaka sasa hivi mimi ni mke wako, so huko nje unakoenda ziambie pisipisi hizi na videmdemu visisogee sogee kabisa karibu, na nijua harakati zangu zilivyo, naweza nikaja kumkata mtoto wa mtu shingo, so vikae mbali kabisa. Yani hapa mimi chuma ni ya kwangu peke yangu, yani sitaki kabisa mambo yaje yawe mengi huko mbele.
Mbele ya safari. Jamaa anamwambia usiwaze kabisa, mbona mama mtu mimi ni wa kwako tu na wewe peke yako ndo naye kupenda, hamna kichenchede wala piskali itakayopita tena mbele yangu wakati tayari nimeshakupata wewe tena. Hebu sogea hapa kwanza nikukumbatie. Akasogea akamkumbatia. We, hiyo pisi inavyokumbatiwa haitaki hata kumwangalia mwamba usoni. Yani tomboy amejichanganya kwa wauni. Sasa wauni wanamletea zile zile, yani unaleta za umende, watu wanakuletea za umende, yani utaenda sawa tu. Mwamba akasogea kwanza akamgonga busu kwanza. Demu anaanza kujinyonga nyonga tu. Mwamba akamwambia hebu niangalie kwanza, unajua we pisi, unajua we mtoto ni mzuri sana yani, afu nikikutizama yani naona kabisa namna gani ulinisumbua toka Sikonga, alafu kumbe siku moja kumbe ilikuwa utakuja kuwa wangu, lakini haukujua tu. Sasa sikiliza nikwambie, unajua mimi sasa hivi ni mume wako, so usiniite lile obomoto. Lile obomoto nilikuwa naitwa Sikonga, lakini sasa hivi niite majina matamu matamu, so niite baby, niite sweet honey, majina kibao yapo mazuri ambayo unaweza ukaniita mume wako. Da, demu akasema usiwaze mwanangu, lakini baridi kila laheri huko, Mungu akutangulia huko kazini, utarudi unikute. Anamshikashika ndevu mwamba, anaona do, baridi sio kesi mama mtu, mimi baadaye tutaonana. Na muda huu mwamba amerudi kutoka jobu, anamtafuta mwanamke ndani hayuko huko, ikabidi atoke nje kumwangalia. Anamkuta amekaa na mlinzi huku, ameshazoea kukaa na mabaharia huko ndani kuna mwanamke, wataongea kitu gani? Alivyofika hapa akamkuta kakaa na mlinzi na akamgonga kesi na akamwambia nimekutafuta huko ndani sijakuona, kumbe uko huko. Demu akasema nilikuwa nimepoa huku na mwamba tunapiga piga story kidogo. Sasa kwa kuwa mwamba anamuelewa huyu demu, pigo zake ndo hizo toka school, hawezi akawa na doubt yoyote kuwa labda mlinzi anaweza akafanya nini, kwa sababu anamjua huyu demu mwenyewe baharia, yani kumkanyagia sio jambo dogo, yani sio kiivo kama unavyochukulia kuwa labda akikaa na mlinzi, mlinzi anaweza akachombeza chombeza mwisho wa siku ikapita. We kwa huyu sio rahisi kabisa. Baada hapo mwamba akamwambia pisi yake kama vipi, twenzetu ndani, si unajua mumeo nimesharudi, inabidi umshtue ili aje ndani. Wakazama mpaka ndani huko. Sasa usiku leo ndo vitu vikaanza kujipa kwa siku ya kwanza. Bwana huyu binti kumbe harakati zake zote haijawahi kuvunjwa, bado ilikuwa BK ipo imenyooka, ni ya moto kabisa. Sasa leo inavyovunjwa kelele ni nyingi mpaka bi mkubwa ameshindwa kulala. Amekuja kusikilizia ni vipi, yani mbona miguno ni kama watoto wadogo, kwani vipi tena huko ndani? Watu wanavyozungumza huko, mwanaume anasifia tu. Ina maana usiniambie mwanangu toka kipindi kile haikuwahi kuvunjwa, bado ilikuwa ipo kabisa imewamba. Demu anasema yeye mimi sikuwahi kuivunja, mimi nilikupangaga toka kipindi kile kuwa atakayenivunja ni mwanaume ambaye atanioa. Ndo kama hivi mimi nilikuwa naitunza kwa ajili ya mume wangu, afu kumbe ndo wewe mwanangu. So nilikuwa nakutunzia kipindi kile, ulikuwa unaita tamaa tu ukataka kuivunja wakati muda bado. Si unaona hii hapa tayari umeivunja kabisa, yani kibaharia kabisa. Mwamba anacheka tu anasema da, kiukweli nakuamini kinoma noma. Yani hiki kitu kimenifanya nikuamini kichizi, yani sikutegemea kabisa kama ungeweza kuitunza toka kipindi kile. Demu anasema ubomoto, ubomoto lazima hii ningeitunza, nisingeweza kuiachia kabisa. Bi mkubwa amesikiliza akaona hapa mambo ni mengi na muda ni mchache. Kumekucha asubuhi, sijui amepishana nini huko, mara bi mdogo kaja kukiwasha hapa. Bi mkubwa anajifanya asikia, kalambwa bonge la kofi. Ile kulambwa kofi likarudi. Bi mdogo akaona hebu ngoja ipiskali imenipiga au nimesikiaje? Sasa leo bi mdogo naye kaanza kuvaa mawigi ili afanane fanane na wanawake. Bwana zikaanza kukaba kaba shingo, kamata vuta huku, mara akachomolewa wigi, akaona he, baridi, ngoja nikuletee uchenjeu, unataka uchenjeu? Zikaanza kuruka pale, ziruke ziruke, mara bwana harusi akaja akaingia kati. He, jamani pisi zangu vipi tena? Mbona tena mnataka kuumizana? Tatizo ni nini? Kila mtu anasema unajua huyu anazingua, unajua anazingua. Ikabidi awachukue wake zake aingie nao ndani kujaribu kuzungumza nao. Sasa baada ya muda kidogo, huyu dem bwana tayari, yani tayari wazungu ndani, yani wazungu ndani na tayari huko tumboni kuna mtu. Sasa anajisikia vibaya kila muda, so kila muda anajibebisha, yani ule utomboi wote unaanza kuisha. Hii ndo mwisho wa utomboi, yani utu uzima mwisho Chalinze ndo hii hapa. Tayari tomboi ameshaanza kulegea. Sasa huyu bidada akiwa anaangalia majibu yake ya kliniki akagundua tayari ule tomboi ni mjamzito. Sasa akajua kabisa yani hii ndio itampelekea mume wangu atakuwa karibu na ule mwanamke hata kuliko mimi. Akajifanya kuomba msamaha ili wawe peace kabisa, waache kabisa kuishi yale maisha ya vita vita humu ndani, wakati ye mwenyewe ndo alikubali huyu binti aje na muda si mrefu ataenda kuzaa huyu mtoto humu ndani na mtoto atakuwa wa kwao. Bwana peace ikarudi humu ndani na watu wakaanza kuishi kwa amani, wanacheza wote kwa pamoja, lakini sina uhakika kama ni kweli, maana inaweza ikawa ni mtego tu unatengenezewa ili uingie kwenye mfumo. Na kumekucha leo asubuhi wakawa wanatoka out, bi mkubwa anamtoa out udogo, anamwambia mume wake, bwana nataka nimtoe out twende shopping kidogo nikamnunulie mazaga. Mwanaume akaona sio kesi, mimi mtanikuta niko Home leo mimi sitoki. Kumbe bwana ulikuwa umeandaliwa mtego, yani aingie kwenye mtego anasa. Na kweli bwana ameingia kwenye mtego na amenasa. Wamefika hapa mara gari inasimamishwa. Wauni wamesimamisha gari na wamebeba mabastola. Shuka chini, kaa chini, piga magoti, lala chini. Nini tena kinachoendelea? Mungu wangu, Mungu wangu. Demu akaambiwa lala chini hapo, lala chini. Unafanya nini? Shika hapo, shika hapo. Wote wawili wakawekwa chini ya ulinzi. Sasa hii mission ni ya bi mkubwa. Sasa mbaya zaidi ambacho bi mkubwa hakukijua, hawa wana walokuja kumteka huyu demu ni wale wana wa mtaani kwake ambao mmoja aliwahi kumpaka upupu na mwingine aliwahi kumpiga ngumi mpaka akazimia. Sasa walivyomuona demu mwenyewe anakuja kumteka ndo yule baharia wa mtaani kwao, wakamchukua kama kweli wamemteka kama walivyokubaliana na huyu demu aliowapa mission, wakaondoka naye na wametoka naye hapa bwana we, wanajuana kinoma noma, si wakamrudisha mpaka nyumbani. Huyu demu anarudi nyumbani anamkuta demu amerudishwa nyumbani. Alitegemea labda ataenda kutekwa uawe huko, wauni wamemleta mpaka nyumbani, na walivyofika wakawa wanaomba samahani, bwana Obomoto tunaomba samahani kwa sababu Obomoto na hao washikaji wanajuana, walisoma shule moja, walisoma darasa moja, wote ni wanafunzi wenzake. Alafu ndo aliopewa mission ya kumteka mwanamke wake, mwanamke wake mwenyewe mtoto wa mtaani kwao. Yani ngoma isingewezekana, lazima ingekwama tu. Na walivyofika wakasema, mwanangu tusamea, tukujua kama ni mke wako. Huyu bidada ndo ametupa sisi mission, alitukuta maskani akatugea mission, na alikuwa anataka kama vipi tumdondoshe huyu mkeo ili yeye abaki yeye mwenyewe ndo anaitawala hii nyumba. Obomoto hakuamini kabisa, akawaambia washikaji zake, nashukuru sana wanangu kwa sababu mmetambua kuwa huyu ni familia yetu na tumemrudisha familia nyumbani. Sasa sikizeni niwaambie, mimi nawasamehe nyie, sitawachukulia hatua yoyote kwa sababu ni familia yangu. So naomba lakini hizi mitikasi wanangu achaneni nazo, angalieni maisha mengine ya kufanya, kwa sababu leo Obomoto nawafahamu, kesho mnadondokea mikononi mwa mtu mwingine, mnaenda jela, mnanyea ndoo. So kama vipi, achaneni na hizi harakati. Wana wakawa wameondoka kabisa, ni mwamba aliwasamehe kilo safi. Ni mkubwa, naomba tu msamaha muda wote, naomba nisamehewe, unajua sikujua kabisa kama ingekuwa nini, naomba sana mume wangu. Baba haijasaidia kitu chochote. Mwanaume akamwambia sitakusamehe kwa ulichotaka kukifanya, umetaka kumuua mke wangu na unajua kabisa tumboni ana mimba ya mtoto wangu, na bado umekuwa na jealous wakati wewe ndio uliyesema kuwa ni wewe mwanamke mwingine na utachukulia baridi, na mbona ulisema mmesameheana kila kitu kiko sawa, kumbe ulikuwa unaleta unafiki, si ndio? Wakati unaona kabisa pisi yangu hii hapa haina mambo mengi wala nini, lakini wewe unaonekana una tamaa sana wewe mwanamke. Kilichofanyika hapa, mwamba akawapigia simu polisi. Muda sio mrefu polisi wakadondoka hapa, demu akapigwa pingu aende akaisaidie mahakama huko, maana magereza wana mashamba kibao, wakulima ndo wachache, so anaweza akaungana na wakulima wenzie huko wakasaidia kujaza gala la taifa. Msosi usipungue kabisa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hii hapa inaitwa Movie Bank na mimi naitwa Joe Babel, na huu ndo ulikuwa unyama wa Tomboy nilikuwa nimekuletea. Mwisho wa siku Tomboy kaitoa piskali kwenye ndoa. Wewe uchezea matomboy unawachukulia baridi. Wakipata mwanaume wanatuliaga na mwisho wa siku wanakuaga baridi kabisa.